Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu vikikosekana basi inapelekea mtafaruku na mgogoro ndani ya nafsi ya mtu. Kwani muda wote anaweza kujihisi kwamba ni mpweke na mnyonge, hivyo kumfanyia ajione hana thamani. Miongoni mwa vitu hivyo ni mapenzi na urafiki. Vitu hivi kwa pamoja vinaweza kuleta furaha endapo Mwenyezi Mungu akikupa hadhina ya mpenzi ama rafiki bora. Ajabu ni kwamba mapenzi yanaweza kuwa chanzo cha kuvunjika kwa urafiki baina ya watu, na pia urafiki unaweza kuwa ni chanzo cha kuvunjika kwa mapenzi ya watu wawili. Rafiki wa jana anaweza kuwa rafiki wa leo, lakini kesho akawa adui. Jerry, rafiki yangu, kwa nini wewe? Kwa nini hakuwa mwingine? Kwa nini hukusema mapema Jerry? I can't believe. Yaani siamini kama ungenifanyia hivi. Ni bora ungesema mapema haya yote yasingetokea. Jerry, why? Why? Ni maneno kutoka kwa kijana Heri akimlaumu rafiki yake Jerry. Sijui ni kitu gani alichomfanyia. Lakini fanya kuungana na mimi ni kujiuze kitu kilichotokea kwa marafiki hawa ambao walikuwa ni marafiki tangu utotoni. Urafiki wao ulianzaje? Kwa tunaanzia mwanzo kabisa. Na simulizi yetu inaanzia siku ambayo anga lilitawaliwa na wingu zito lililopelekea ardhi kupokea matone ya maji kutoka angani. Ilikuwa ni mvua ambayo ilimkimbiza kijana mmoja aliyevaa kaptula nyeusi na shati jeupe akiwa na kibegi cha kavu mgongoni mwake kuhofia kuloa. Mama, nifungulie mlango. Oh mwanangu, mbona leo umechelewa kurudi shule? Ni mvua mama, ndio imenichelewesha kutoka shule. Sawa mwanangu, aya nenda kabadili sare za shule alafu niwekee kwenye beseni zifue kabisa. Yalikuwa ni maongezi kati ya mama na mwanae. Huyu bwana mdogo anaitwa Heri, ndo jina ambalo alipewa na mamake mzazi Bi Zainab, ambaye ni mjane, kwani mume wake Bwana Santos de Souza alifariki wakati Heri akiwa ana umri wa miaka 3 tu. Hivyo Bi Zainab alilazimika kumlea mwanae katika mazingira magumu sana kupitia biashara yake ya kuuza mahindi ya kuchemsha katika jiji la Dar es Salaam. Hatimaye miaka ilisonga hivyo, kijana Heri alianza rasmi shule ya msingi katika shule ya Mtoni Kijichi. Kwa wakati huo Bi Zainab alikuwa anaishi na mwanae katika chumba cha kupanga maeneo ya Mbagala Mission. Hali ya maisha ilizidi kuwa mbaya kati ya familia ya Bi Zainab, hivyo kupelekea maendeleo ya kijana wake kuwa mabaya huko shuleni, kwani mara nyingi alikosa pesa ya kumpa mwanae kwa ajili ya matumizi akiwa shule. Hii ilisababishwa na hali ya biashara kuwa ngumu, pia ilikuwa ni biashara ya mtaji mdogo sana. Hali ya maisha ilibadilika na kuwa mbaya zaidi kwa Bi Zainab baada ya Heri kuingia darasa la 5, kwani Bi Zainab alishindwa kufanya ile biashara yake ya kuuza mahindi kutokana na homa ambayo ilimchukua takribani mwezi mmoja akiwa kitandani. Hivyo Heri alilazimika kuwa kichwa cha familia na kuchukua majukumu ya mama yake na kuanza kuuza mahindi na kupelekea kwa mtoro shuleni. Usijali mama, lazima nihakikishe unapona na nitakupigania mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba unakuwa salama mama yangu. Yalikuwa ni maneno mazito ambayo yalisikika kutoka katika kinywa cha mtoto wa miaka 13 tu. Yes, ni Heri. Wanasema Mungu hawezi kunyima vyote, kwani kijana aliweza kuuza mahindi na kununua chakula, pia alinunua dawa ambazo ziliweza kumponya mama yake. Wiki moja baada ya Bi Zainab kupona, alikuja baba mwenye nyumba kudai hela ya kodi. Nimekuvumilia sana mwanamke. Hii nyumba nimejenga kwa pesa yangu mwenyewe na wala sio ya urithi. Hivyo kesho naomba nisikukute kwenye hiki chumba, maana huu ni mwezi wa 4 sasa umeshindwa kulipia pesa yangu. Yalikuwa ni maneno ya baba mwenye nyumba ambaye alikuwa maarufu sana kwa jina la Father House, baada ya Bi Zainab kuomba apewe wiki moja ili amtafutie Father House pesa yake. Mawazo yalikuwa mengi sana kwa Bi Zainab, maana kila alipomtazama mwanae alijikuta akizidi kutokwa na machozi.
kwani hakutamani mwanae aishi maisha magumu kama yale, ukizingatia ni mwezi mzima ulikatika kwa mwanae kutoenda shule. Hatimaye ni siku nyingine tena, ilikuwa ni Jumatatu asubuhi. Hali ya hewa ilikuwa ni nzuri yenye kuvutia, kwani anga lilitawaliwa na wingu la blue, na ndo wengi waliamini kuwa ilikuwa ni Blue Monday. Watu waliendelea na maisha tofauti tofauti katika harakati za kutafuta riziki ya siku. Makonda nao walionekana kupigia debe abiria wao. Mbagala Ubungo, Mbagala Ubungo, mawasiliano 600. Vibalia pale unaenda? Wae, chukua shangazi hapa naenda Haya, tembea tembea tembea. Alisikika konda wa Eicha na hatimaye gari likaondoka. Bi Zainabu aliendelea kuliangalia gari kwa nyuma ambalo lilikuwa na picha iliyomuonesha mwanamuziki maarufu sana hapa nchini Tanzania. Mahindi bei gani? Ilikuwa ni sauti ya upole ya mama mwenye miaka takriban 40 ambaye kwa muonekano tu alionekana kuwa ni mama wa kishua, kwani alikuwa kwenye gari la kifahari. Pia ni kama alikuwa amemzidi kiumri Bi Zainab, japo sio sana, ni takriban miaka 2 au 3 kwa kukisia. Kipande 300, haya makubwa makubwa ni 500. Alijibu Bi Zainab na kumfanya yule mteja kuteremka kwenye gari. Naomba unipatie mahindi ya shilingi 2000 Alisikika yule mteja, na bila kuchelewa Bi Zainab alichukua mfuko na kumfungia mteja wake vipande 4 vya mahindi, na yule mteja alionekana kupokea mzigo ule. Baada ya sekunde 2 alitoa pochi kwenye kibegi chake na kutoa noti ya shilingi 10,000. Oh, sina change malkia wangu, ndo kwanza nimefungua biashara muda huu. Bi Zainab aliongea kwa unyenyekevu hali ya juu kweli kweli. Okay, ngoja basi ninunue vocha hapo kwa Mange. Ilikuwa ni sauti ya yule mteja. Baada ya muda yule mteja alirudi na kumpatia Bi Zainab kiasi cha shilingi 2000 kisha akaondoka zake. Wakati huo Bi Zainab alikuwa yuko bize kumhudumia mteja wake mwingine ambaye alionekana kama ni mteja mlaunga hivi kutokana na ulegevu wa sauti yake na mavazi yake pia. Baada ya yule mteja kuondoka, Bi Zainab alishangaa kuona kipochi kinachofanana na kile alichokuwa nacho mteja wake wa kwanza ambaye ni yule mama tusiyemfahamu jina lake. Bi Zainab aliokota ile pochi na kujaribu kuichunguza kwa ndani. La haula! Bi Zainab alistajabu kuona fedha, kitambulisho cha benki, kazini, kupiga kura, kadi ya biashara yani business card na visa ya kusafiria. Bila kuchelewa alihesabu zile pesa. Oh, ni 150,000. Bi Zainab alijisemea moyoni kisha akarudisha ile pesa kwenye pochi. Twende upande wa mkari Heri. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi akiwa darasani bwana mdogo Heri. Ghafla kaka wa darasa akaenda alipokuwa Heri na kumpa taarifa ya kwamba anaitwa katika ofisi ya walimu. Hakuwa na wasiwasi kwani alijua sababu ya wito ule. Karibu sana mtoto mzuri. Ilikuwa ni sauti ya mwalimu wa kike ambaye alifahamika kwa jina la Madam Lea. Ilibidi Heri amwamkie mwalimu na Madam Lea aliitikia salamu ile. Vipi hali ya mama yako kwa sasa? Aliuliza Madam Eli. Hii ilionyesha wazi kuwa taarifa za kuugua kwa mama yake Heri alikuwa anafahamu, kwa kuwa Heri alikuwa ni mtoto mtiifu shuleni, japokuwa hali ya maisha ilimfanya awe na matokeo mabaya na kuchafua taaluma yake, ila nidhamu alikuwa nayo kama yote. Kwa sasa mama anaendelea vizuri tu, alijibu dogo Heri kiunyonge sana. Sawa mwanangu, naomba uende darasani ukasome kwa bidii na kumsikiliza mwalimu wako Na wakati wa mapumziko njoo nikupatie hela ili ukanunue sambusa, au mama amekupa leo? Madam Lea alimuuliza swali Heri. Mama kaanza kazi leo, hivyo hajanipa hela, ila naamini kesho atanipa, Heri alijibu. Okay, wahi darasani uje baadaye, saa mtoto mzuri Waliagana kisha Heri akaondoka zake na kumwacha Madam Lea akitikisa kichwa, ishara ya kusikitika kwa maisha ya mtoto Heri wa marehemu Mzee Santos Disaus. Ni majira ya saa 8 mchana sasa na jua lilikuwa ni kali katika jiji la Dar es Salaam. Ni muda ambao walionekana wanafunzi wa shule ya msingi Mtoni Kijichi wakirudi majumbani kwao wakiwa wanafurahi kwa kukimbizana na kuimba nyimbo, na baadhi walionekana wameshika vitafuno kama vile karanga na ice cream, kama ujuavyo desturi za watoto wa shule ya msingi bwana. Heri alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi hao, japo alionekana kuwa tofauti na wenzake, maana muda wote alikuwa ni mnyonge sana. Alifanikiwa kufika kwao na kumkuta mama yake akiwa anapika ugali kwa tembele, na alikuwa anamsubiri mwanae arudi ili wale kwa pamoja. Mapenzi ya Bi Zainab kwa mwanae wa pekee yalimfanya ashindwe kula pasipo mwanae kurudi shule, kwani aliamini kwa siku ile hakumpa pesa ya matumizi, hivyo mwanae angelikuwa na njaa huko shule. Sasa kwa nini yeye aanze kushiba? Vipi babangu, umesoma nini leo na vipi njaa inakuuma sana? Mama yake Heri alimuuliza mwanae. Tumesoma hesabu na English tu mama. Alafu sina njaa mama, maana Madam Lea alinipatia shilingi 1000. Nikanunua vipande vitatu vya miogo na nimebaki na shilingi 700. Aliongea Heri akiwa anamuonesha mama yake ile hela. Endelea kuwa mtoto mwema kwa mwalimu wako, hasasa Madam Lea, maana anakupenda sana. Alafu ukipewa kitu kumbuka kusema asante. Tabia njema ni silaha mwanangu, na unaweza kuishi sehemu yoyote ile. Bi Zainab aliendelea kumpa somo mwanae, na wakati huo alikuwa anapakua chakula kwa ajili ya kuyatetea matumbo yao. Hatimaye giza likaingia. Kwa hakika usiku wa ile Jumatatu ulikuwa ni mrefu sana kwa Bi Zainab, kwani aliwaza sana kuhusu ile pochi ambayo aliyokota asubuhi. Alikuwa njia panda, kwani kuna muda alifikiria kujikabidhi ile pochi na atumie zile pesa kulipa kodi, kwani Fadhausi alishaleta timbwili. Lakini pia aliwaza kuhusu dokumenti muhimu alizozikuta kwenye ile pochi, hivyo alitamani arudishe kwa yule mama, kwani aliamini kwa yule mama angekuja pale ofisini kwake, yani anapouzia mahindi, kuulizia kuhusu ile pochi yake. Ghafla usingizi ulimchukua Bi Zainab. Ilipofika asubuhi saa 12, Bi Zainab alianza kumwandaa mwanae na kumpa shilingi 400 ya nauli ya kwenda na kurudi, kwa kuwa wanafunzi walikuwa wanalipa shilingi 200. Na kuhusu hela ya matumizi alishapewa na Madam Lea, hivyo alibakiwa na shilingi 700. Kwaheri mama, naenda kuiandaa kesho yetu pia na kutakia kazi njema mama yangu. Sawa mwanangu, usisahau kuwa makini na kumsikiliza mwalimu wakati anafundisha. Baada ya kuagana, kilichofuata ni kufungwa kwa chumba na kila mtu alielekea sehemu husika. Alipofika ofisini kwake, Bi Zainab alifanya usafi na kutulia akiwa anasubiri wateja. Na baada ya kukaa kwa dakika takriban 10 walikuja wateja wawili wakanunua mahindi ya shilingi 1000. Asanteni sana wanangu, na karibuni tena. Ilikuwa ni sauti ya Bi Zainab ambaye alifungua pochi yake na kuweka ile hela. Lakini ghafla aliguswa bega kwa nyuma. Ile anageuka tu, hakuweza kuamini alichokiona machoni mwake. Mapigo ya moyo yaliongezeka spidi ya 180 baada ya yule mtu kutokea kwa nyuma yake. Alikuwa ni yule mama ambaye alidondosha pochi. Ajabu ni kwamba alikuja bila gari, hivyo Bi Zainab alistaajabu sana. Habari za kazi mama lao? Ni salamu ambayo ilitolewa na yule mama. Salama tu, sijui za wewe. Bi Zainab alijibu kwa akionekana kumkazia macho yule mama ambaye alionekana kuwa ni mnyonge kwa wakati huo. Baada ya salamu ya yule mama, aliweza kumuuliza Bi Zainab kama aliona au kuokota pochi yake, na alimwambia kwamba alikuja pale ofisini tangu saa 11:30 asubuhi kwa lengo la kumsubiri ili apate ile pochi, maana ilikuwa na visa ya kusafiria nchi za nje. Vile vile alitakiwa kusafiri ile siku kuelekea South Africa ni Cape Town kwa lengo la kumfuata mwanae ambaye alichukuliwa na baba yake. Hivyo ile visa ilikuwa ina umuhimu sana, kwani ile safari ilitakiwa ianze saa 7 mchana. Ajabu ni kwamba Bi Zainab aliweza kukataa kwamba hakuiona ile pochi. My God, nitafanyaje sasa? Yule mama alionekana kuhuzunika na kukaa chini kabisa, maana alichoka kabisa, kwani licha ya kuwepo kwa visa pia kulikuwa na vitambulisho vyake ambavyo vingeweza kutumika kwa ajili ya kukatia visa nyingine. Baada ya kuwaza sana, aliinuka na kuondoka kinyonge. Dada, ilisikika sauti ikipenya masikioni mwa yule mama, na ndipo aligeuka nyuma na kuangalia nani anamuita. Aliweza kugundua ilikuwa ni sauti ya yule muuza mahindi, hivyo akajiongea polepole kumsogelea. Samahani dadangu, hivi kwenye pochi kulikuwa na kiasi gani cha fedha? Kulikuwa na 150,000 tu. Sawa, ila naomba unisamehe dadangu kwa kukuzidishia huzuni. Nilihofia kuwa nikikupa pochi yako labda ungenigeuka na kusema kwamba kulikuwa na pesa zaidi ya 150,000. Maana binadamu anaweza kuwa chochote wakati wowote.
Pochi yako hii hapa dadangu. Niliweza kuiokota na nilikutunzia kwa kuamini kwamba lazima utafika tu hapa. Bi Zainab alitoa pochi ambayo aliifunga kwenye kanga na kumpatia yule mama. Yule mama hakuamini kutana binadamu mstaarabu na mwaminifu kama Bi Zainab. Mama watu alifurahi na kumshukuru sana Bi Zainab na kuamua kujitambulisha rasmi. Naitwa Justina, ni mama wa watoto wawili. Mmoja wa kiume anaitwa Jerry ambaye ni wa kwanza kuzaliwa na ana miaka 13, na mdogo wake wa kike anaitwa Sheila mwenye miaka 9. Naishi Mbagala zake. Mimi naitwa Zainab, ila ukiniita Mama Mahindi wala hujakosea. Walicheka kwa pamoja. Naishi hapa hapa Mbagala Mission, nina mtoto mmoja tu wa kiume anaitwa Heri na ana miaka 13 kama mwanao tu Jerry. Walifurahi kwa kufahamiana na kisha Mama Jerry alitoa kiasi cha shilingi 100,000 kama asante yake kwa Mama Heri. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Bi Zainab kukubali, ila alipokea baada ya kulazimishwa sana. Hii inaitwa honest pays, yani malipo halali. Hatimaye walipeana namba za simu na Mama Jerry yani Justina alimwahidi Mama Heri kwamba angemtafuta baada ya kurudi South Africa. Waliagana, kisha Justina alipiga simu kwa mtu fulani na punde likaja gari la kifahari yani luxury car, kisha likaondoka. Katika jumba moja la kifahari maeneo ya Mbagala Zakhem, alionekana mlinzi akifungua gate na kuruhusu gari kuingia ndani na gate likafungwa. Alionekana dogo mmoja handsome na mtanashati kweli kweli akiwa amepigilia sare za shule, yani school uniform zilizokuwa zimempendeza vizuri akishuka kwenye gari lile. Yes, alikuwa ni mtaalamu wetu Jerry. Na baada ya muda dereva wa gari lile aliomba afunguliwe gate kisha akaondoka zake. Wow, mdogo wangu Jerry, nilikuwa na kusubiri kwa hamu sana. Kabla hujabadili uniform, naomba unisaidie kutafsiri message maana nilishindwa kuelewa Kiingereza. Huyu alikuwa dada wa kazi, yani house girl aliyefahamika kwa jina la Angel. Jerry aliweza kuisoma message ile ambayo ilikuwa inatoka kwa watoa huduma wa Vodacom, ila hakuishi hapo. Alipekua kwa chini na kugundua message za seal za Angel ambazo zilimshtua sana. Ina maana Angel ana mimba na anataka kuitoa, na je kama akifa sitamsababishia mama kesi? Jerry alijiuliza baada ya kugundua siri ile, na wakati wa kuchunguza vizuri aligundua kuwa Angel alikuwa na chat na mlinzi wa gate ambaye alikuwa anamsisitiza asitoe mimba bali aache kazi. Na kuhusu huduma, basi mlinzi huyo wa gate aliyefahamika kwa jina la Onyango alikubali kulea mimba ile, ila cha msingi ni Angel aache kazi kabla bosi hajagundua, hivyo wote wangekosa kazi kwa kosa la kufanya ufusika nyumbani kwa bosi. Jerry alimpatia Angel simu yake na kisha alielekea mezani kupata chakula. Meza ilichafukwa na aina mbalimbali za vyakula, lakini Jerry bado aliwaza kile alichokiona kwenye simu ya Angel. Angel, Jerry aliita kwa hasira. Abe. Baada ya kuitikia wito, Jerry alimuuliza kuhusu safari ya mamake kama amefanikiwa kuondoka, na Jerry alijibiwa kwamba mama yake tayari ameshasafiri majira ya saa 7 mchana na amesema atarudi na Sheila. Okay, unaweza kwenda kuendelea na kazi zako, alisema bosi mtoto Jerry na kuanza kula chakula. Akiwa anakaribia maeneo ya kwao, Bi Zainab alishtuka kumwona Fadhausi kwa mbali akiwa anamsubiri kwa jazba na hasira, ila Mama Heri alitabasamu tu na hakuwa na wasiwasi, mpaka Fadhausi akastaajabu kuona mtu anayemdai anatabasamu. Naomba utoe nguo zako nifunge chumba changu. Hii nyumba sijakujengea wewe ili uishi na huyo paka wako. Yalikuwa ni maneno ambayo yaliumiza sana masikio ya Bi Zainab baada ya kuona mwanae anaitwa paka, na mbaya zaidi muda huo Jerry ndo alikuwa anafika nyumbani akitokea shule, hivyo aliweza kusikia yale maneno ya dharau na kumfanya umie, japo alikaa kimya maana hakuwa na nguvu za kupambana. Alichokifanya ni kutabasamu tu ili kumuonesha mamake kwamba hajaumia, hivyo asijisikie vibaya kwa ajili yake. Unanidai shilingi ngapi mpaka sasa? Jumla miezi 4, hivyo ni shilingi 100,000. Yalikuwa ni maongezi baina ya Father House na Bi Zainab. Kilikuwa ni chumba cha giza ambacho thamani yake kwa mwezi ilikuwa ni shilingi 25,000. Mama Heri alimkabidhi Father House kile kiasi cha pesa na kumfanya Father House na Heri kupigwa na butoka pamoja.
Kwani hakuna aliyeweza kuamini kuwa Bi Zainab angeweza kuwa na kiasi kile cha pesa kwa muda ule. Fadhaus aliondoka zake na ndipo Heli akamuuliza mama yake kwamba amezipata zile pesa wapi, maana anajua vizuri kazi ya mama yake sio ya kuweza kupata kiasi cha shilingi 100,000 ndani ya wiki moja. Bi Zainab alimsimulia mwanae kila kitu na kumfanya Heri atabasamu na kujifunza kitu kupitia stori ya mama yake na kumwahidi mama yake kwamba atakuwa mtiifu na mwema daima. Hakika kijana wetu alikuwa ni msafi kiroho na ndio maana Mwenyezi Mungu alimjalia sura ya mvuto kwa wadada, yani handsome boy, japo matunzo yalikuwa ni zero. Baada ya wiki moja, ndani ya uwanja wa ndege wa taifa ujulikanao kama Julius Nyerere International Airport uliopo maeneo ya Banana jijini Dar es Salaam, walionekana abiria wengi wakipata kushuka kwenye ngazi ya ndege iliyokuwa inafanya safari zake kutoka Tanzania kwenda Afrika ya Kusini, yani South Africa. Miongoni mwa abiria wale alikuwepo Justina ambaye ni mama mzazi wa Jerry, ambaye alikuwa anaburuza begi lake la matairi, na wakati huo alikuwa ameongozana na mtoto wa kike mwenye miaka takriban 9. Japo alikuwa ni mdogo, lakini urembo na uzuri wa binti ule uliweza kuonekana haswa. Muite Sheira au Shei. Walifanikiwa kutoka nje na kumkuta dereva wao aliyefahamika kwa jina la Aram akiwa anawasubiri, na baada ya salamu waliweza kuondoka maeneo yale na kuelekea njia iendayo Mbagala. Stori zilikuwa nyingi sana, kwani Aram alikuwa amezoeana sana na mtoto mdogo wa kike wa yule bosi wake. Naona uliamua kuondoka bila kuniaga mchumba wako eh. Yaani kuanzia leo sitakupeleka tena shule. Kama unipeleke basi mimi siendi shule na sitaki kuendeshwa na dereva mwingine mimi. Usinune basi mwanangu lazima Aram akupeleke shule. Zilikuwa ni baadhi ya stori kati ya Mama Jerry, Aram na Sheira ama Shei ukipenda umuite hivyo. Baada ya nusu saa waliweza kufika maeneo ya Mbagala zake ilipo nyumba yao. Jerry alikuwa na furaha sana baada ya kumwona mama yake pamoja na mdogo wake Sheira, kwani walikuwa wanapendana sana. Lakini utofauti ulikuwa kwa Angel ambaye hakuonekana kuwa na furaha kabisa kwa wakati huo, na haikuwa kawaida yake. Jerry aliweza kugundua hali ya Angel kwa wakati ule, ila akaamua kupotezea tu. Leo lazima nilipe kisasi, maana ulinifunga sana kabla sijaondoka. Thubutu, yani utabaki kwa watu mdogo kwangu. Na siku ukinifunga basi nitalala nje na sitakula siku tatu. Yalikuwa ni maongezi kati ya Jerry na Sheira ambao walikuwa na upinzani kwenye kucheza game la mpira maarufu kama PES. Kilichofuata ni kuwasha TV na kuanza kucheza game. Kwa mara ya kwanza mtoto wa Cape Town yani Sheira alimfunga kaka yake. Jerry alinuna, ila Sheira alitamba sana na kumfanya mama yao acheke sana. Kiujumla ilikuwa ni familia yenye furaha kweli kweli. Hatimaye mwanga wa jua uliweza kumezwa na kupelekea giza lililoashiria kwamba usiku umeingia tayari. Ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku ambapo familia ya Justina na Mr. Lorenzo, yani baba wa Jerry, ilijikusanya mezani ili kupata chakula. Lakini katika hali ya mshangao, mwandaji wa chakula hakuonekana kwa muda ule, wakati haikuwa kawaida yake. Hivi Angel yupo wapi? Mbona hajaje kujumuika na sisi kwenye chakula cha jioni? Mama Jerry aliuliza kwa mshangao. Amesema ajisikie vizuri kwa sasa, hivyo amelala, Jerry alijibu, ingawa alifahamu mchezo fulani hivi. Basi baada ya kumaliza kula, Shei akamsimulia mama yake maisha ya Afrika Kusini na kumwambia kwamba baba yao yani Mr. Lorenzo amewataka waende pamoja kipindi cha likizo. Jerry uchu ulimjaa, kwani linapokuja swala la Afrika Kusini huwa anapata raha sana, maana anapenda sana kupanda chopa. Hatimaye walipiga stori nyingi sana na ilipofika saa 4 usiku kila mtu akaelekea chumbani kwake kulala. Wakati watu wakivuta shuka kwa kufurahia unono wa usingizi, ila kwa Bi Zainab ilikuwa ni tofauti kabisa, kwani alikuwa anawazia kesho yake itakuwaje. Maana ugumu wa biashara ulipelekea atumie mtaji wake kwa ajili ya kutetea matumbo yao. Hivyo mtaji ulikata na biashara ilikufa, na mbaya zaidi hakujua pindi itakapofika asubuhi atamlisha nini mwanae. Alimhurumia sana mwanae kuzaliwa kwenye tabu na alihisi mwanae hakuwa na bahati kabisa.
Alikuwa ni mtu wa kulia na Mungu wake usiku kucha, maana aliogopa sana kesho mpaka akatamani kusipambazuke. Lakini haikuwa hivyo, kwani asubuhi iliweza kufika na hivyo aliwahi kuamka mapema na kuanza kufua nguo zake pamoja na za mwanae. Lakini alikuwa kwenye dimbwi zito kweli kweli la mawazo. Lakini ghafla alisikia sauti ikipenya vilivyo katika ngoma za masikio yake na kufanya ubongo wake uweze kutafsiri sauti ile kuwa ni ya mwanae ambaye alikuwa kitandani. Mama, simu yako inaita. Sawa, nilete mwanangu, mimi nafua nguo hapa. Sawa mama, naleta. Heri alichukua ile simu kitandani na kutoka nje akielekea anapofua mama yake, lakini kabla hajamfikia aliulizwa na mama yake kwamba mpigaji alikuwa ni nani. Heri aliweza kusoma jina la mpigaji kisha akamjibu mama yake kwa jina la mpigaji limeandikwa Mama Jerry. Bi Zainab akabaki macho kodo, lakini kwa haraka haraka akataka kuichukua ile simu kutoka mikononi mwa kijana wake, na wakati ule alikuwa amekaa na ndoo na ilikuwa karibu na beseni lenye maji na nguo alizokuwa anazifua. Wakati anaichukua tu ile simu kutoka mikononi mwa Jerry, ndipo simu ika. Naam, karibu sana. Huu ndo mwanzo wa simulizi yetu nzuri Bora Ungesema. Kule mwanzo tulimsikia Heri akilalamika ya kwamba Jerry kwa nini amemtenda vile na bora angeliweza kusema mapema. Na bila shaka Heri huyu ndo huyu hapa bwana mdogo, lakini Jerry ndo yule mtoto ambaye yuko kwa Majeri, na leo hii mama Jerry anampigia mama yake na Heri simu, hali ya kuwa mama yake na Heri hajui hata siku hiyo yeye na mwanae watakula nini. Lakini tunaangalia upande wa pili, ni familia ya kitajiri na kifahari kweli kweli. Za mambo ndio yaliingiliana hapa. Yaani ukisikia kimeumana basi kiliumana kuanzia hapa. Lakini nakukaribisha tu kwa sababu ni mwanzo kabisa na ikiwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Ungesema. Angelisema nini? Na Heri anasema kwamba bora ungelisema mapema yasingelitokea haya. Yapi yaliyotokea? Basi hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho upate kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Bwana Heri Mpili, mwenyewe anapenda kujiita Silent Killer, yani muuaji wa kimya kimya. Anaua nini? Basi unaweza kumcheki kupitia 0713 601 762. Mimi kama kawaida ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kutucheki kupitia 0677 062 012. Lakini kumbuka tu ya kwamba simulizi inapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini ukitaka uipate kwa haraka au yote kabisa, basi hakikisha umeingia sasa hivi ndani ya SMX app, kwa sababu huko inakuwa inapatikana yote kabisa mpaka mwisho, ili uendelee kuburudika na simulizi na upate kujifunza mengi kweli kweli ndani ya mkasa huu. Bora ungelisema mapema. Basi tuende pamoja, hii ni sehemu ya kwanza ndo tunaianza na tunaendelea. Lakini hakikisha unakuwa pamoja nami mpaka mwisho kabisa wa simulizi, upate kujua mengi na kujifunza mengi na kuburudika kwa mengi ndani ya mkasa huu wa kusisimua Bora Ungesema. Tunaendelea na sehemu ya kwanza. Kwa haraka haraka akataka kuichukua ile simu kutoka mikononi mwa kijana wake, na kwa wakati ule alikuwa amekaa juu ya ndoo na alikuwa karibu na beseni la maji na nguo alizokuwa anazifua. Wakati anaichukua tu ile simu ikakata na iliita kwa muda mrefu pasipo kupokelewa. Bi Zainabu hakufurahishwa na lile swala. Akaichukua simu na kuangalia namba ya mpigaji kwenye orodha ya simu ambazo zilikuwa zimepigwa, yani call logs. Atakuwa amesharudi tayari huyu, ila sikutegemea kama angenitafuta tena. Bi Zainab aliweka kigoloka chake cha tochi kwenye nguo ambazo zilikuwa bado hazijafuliwa, kisha aliendelea na shughuli ya kufua. Lakini ghafla simu ikaita tena na mpigaji alikuwa ni yule yule Mama Jerry, na hii ilipelekea kuonekana kwa tabasamu mwanana katika uso wa Bi Zainab, na bila kuchelewa simu ilipokelewa. Halo, habari za siku nyingi ndugu yangu. Nzuri tu dada, sijui na wanao kwa ujumla. Tunamshukuru Mungu tuko salama na watoto wote wanaendelea vizuri. Vipi Heri, hajambo? Naye hajambo kabisa. Baada ya salama, Majeli aliweza kuzungumza mambo mengi sana, zikiwemo stori za kuhusu ile safari ya South Africa, kuwa alisharudi salama na mwanae. Pia alimwomba Bi Zainab waweze kuonana nyumbani kwake kwa siku ile, kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja kwa usiku wa siku ile. Hivyo walikubaliana kisha simu ikakatwa. Bi Zainab alifurahi sana kupata rafiki mwema, hivyo alimwambia mwanae kuwa majira ya saa 9 jioni anatakiwa awepo nyumbani, kwani kuna gari litawafuata na wataenda nyumbani kwa kina Jel. Bi Zainab alimtaarifu mwanae mapema, kwani kawaida ya Heri ilikuwa ni kwenda kucheza mpira na wenzake kila siku ifikapo jioni. Hatimaye masaa yaliyoyoma na ilipofika saa 6 mchana, Bi Zainab alimpatia mwanae kiasi cha shilingi 500 ambayo ilikuwa ni akiba pekee ya pesa iliyobaki ndani ya nyumba hiyo. Hivyo Heri alienda kununua mandazi matano na kurudi nayo nyumbani kwa ajili ya kutetea matumbo yao. Bi Zainab alimpatia mwanae mandazi matatu naye alibakiwa na mandazi mawili tu. Lakini Heri hakufurahishwa na jambo hilo. Hivyo akaamua kulikata andazi moja katikati ili wote wawe sawa. Mgogoro uliibuka kati ya mama na mwana, kwani kila mtu aliamini falsafa yake kutokana na upendo aliokuwa nao. Mwisho yote Heri alichukua mandazi matatu na kuanza kula, na baada ya muda akadai kuwa ameshindwa kumalizia ile nusu ya andazi la mwisho, kisa alikuwa ameshiba sana. Hapo Bi Zainab alijua kuwa mwanae amemuingizia tu, ila katika hali ya kutaka kumfurahisha akakubali kula ile nusu, na hapo mambo yakawa 50-50. Waswahili tunaita 50-50. Walivuta jagi la maji na kushushia mandazi yale, kisha wakamshukuru Mungu kwa kuweza kushinda mchana ule. Naomba kuogea haraka, maana nimetumia message kuwa gari linakuja kutuchukua muda si mrefu, Bi Zainab alimwambia mwanae, na ndipo Heri alitekeleza maagizo ya mama yake. Chap chap alienda bafuni kuoga. Hatimaye walimaliza kujiandaa na moja kwa moja walielekea stendi ya magari maeneo ya pale kwa Mbagala Mission, na ndipo walipokubaliana kukutana, na ndipo hapo hapo ilipokuwa ofisi ya Bi Zainab. Punde baada ya kufika stendi, yule dereva alifika na aliwakuta wakiwa wanamsubiri. Haikuwa tabu kwao kufahamiana, kwani walipeana maelekezo ya kutosha kabla hawajakutana. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza Bi Zainab pamoja na mwanae kupanda gari ya kifahari, kwani ubaridi wa AC uliwafanya waone utofauti uliopo kwenye gari hilo na zile daladala wanazotumiaga kila siku. Hakika wenye navyo wanafaidi sana. Nikiwa mkubwa nitanunua gari kama ile ili nipande na mama yangu. Yalikuwa ni maneno aliyojisemea Heri moyoni mwake pasipo mtu yoyote kusikia sauti ile. Usijali mwanangu, endelea kuongeza bidii katika masomo yako na naamini kwamba utafanikiwa na kuweza kununua gari zuri zaidi ya hili. Usisahau kauli yangu siku zote kwako kuwa ukiwa mkubwa uje kupambana sana, maana kuzaliwa maskini sio kosa lako, ila kufa maskini ndio kosa lako. Bi Zainab alijibu kimoyomoyo huku akiwa anamwangalia mwanae pasipo kutoa sauti. Ni kama nafsi zao zilikuwa zinazungumza kwa wakati huo. Sauti ya honi ya gari ilisikika na kufanya mlango mkubwa wa geti kufunguliwa na kuruhusu dereva Aram kuingiza gari ndani ya jumba la Mr. Lorenzo ambaye ni mume wa Justina. Oh, jamani wageni, karibuni sana nyumbani eh? Asante, tumekaribia. Ilikuwa ni sauti ya Mama Sheila na Mama Heri. Baada ya kuingia ndani, wageni waliweza kuulizwa aina ya vinywaji wanavyovitumia, na ndipo Angel, yani house girl, akaelekea kwenye friji na kuchukua Fanta Orange na Pepsi mkubwa wao, akaenda kukabidhi ile Fanta kwa Heri, na Bi Zainab yeye alipatiwa Pepsi mkubwa wao. Jerry na Sheila walisogea alipokuwa Bi Zainab na kumsalimia kwa uti, heshima na busara, kwa alitambulishwa kwamba Bi Zainab ni mama mdogo. Vile vile Heri aliinuka na kumsalimia Mama Jerry kwa hekima na busara kweli kweli. Kwa ufupi, vijana watatu walikuwa na hekima na utii wa hali ya juu kweli kweli. Mwaya, umezaa handsome hivyo, yani kamzidi mpaka mwanangu Jerry. Mama Jerry aliongea kwa kionekana kucheka na kumwangalia Jerry ishara ya kumchokoza. Nilijua tu mama lazima unichokoze, yani hata umsifie mgeni, ila Bini handsome zaidi ya Heri. Ah, wapi? Uache kujisifia. Yani kwa hiyo mgeni kakaangu hufui dafu hata kidogo, alidakia Sheila. Jerry kwa hasira aliongea. We Sheila, itakuwa umeanza kumpenda huyo Heri wako wewe. Wote walicheka kwa furaha, kwani alikuwa ni maongezi ya utani tu, na ndipo Bi Zainab akanena kuwa wote wamecomment, ila yeye ndo anafunga mjadala. Mwanangu Jerry, achana na maneno yao, maana we ndo handsome kuliko Heri. Jerry akaamka kwa furaha na kusema kuanzia leo anaenda kuishi kwa mamdogo, Maana humu ndani hawampendi. Kwa hiyo Heri abaki hapa na yeye anaenda kuishi Mbagala Mission. Wote walicheka na Sheila alipigilia msumari kuwa Jerry aende Mission na Heri abaki pale kwao. Wakati yale yakiendelea pale sebleni, ndipo Angel akafika kutoa chupa za soda pamoja na grasi kisha akapeleka sehemu husika. Baada ya stori nyingi ndipo Jerry na Sheila wakaenda kucheza game kama kawaida yao. Lakini pia walimchukua Heri maana alishakuwa rafiki yao. Hivyo waliwacha wazazi wao pale sebleni wakiwa wanaongea stori kuhusu maisha. Kwani Mama Jerry alimwomba Bi Zainab aweze kumpa historia maisha anayoishi na ile biashara yake ina maslahi gani. Waliongea mengi sana na Mama Jerry alionekana kuguswa sana na tukio la Bi Zainab na pia alimpongeza kwa kuwa mama jasiri kweli kweli. Upande wa pili, mchezo kati ya Jerry na Sheila uliendelea. Sheila alionekana kufungwa sana na hakubahatika kupata goli hata moja. Ndipo Sheila akaamua kumpisha Heri ili acheze. Lakini Heri alisema kwamba yeye sio mtaalamu sana hivyo atafungwa tu. Hivyo Jerry kwa dharau akasema kwamba atatumia timu ndogo. Da, kilichotokea baada ya mchezo kumalizika ni kwamba hakuna aliyeamini matokeo, maana Jerry alichezea kichapo mpaka alibadilisha timu na kuchukua timu kubwa, lakini mambo hayakubadilika. Sheila alimcheka sana Jerry kwani alikuwa ni mpinzani wake wa kihistoria. Najua utashangaa kwa nini Heri ameshinda wakati hatujawahi kumuona akicheza ule mchezo. Jibu ni kwamba siku zote Heri akitoka shule basi alikuwa anaenda uwanjani kucheza mpira. Vile vile alikuwa anaendaga kwenye vibanda vya kuchezesha magemu ya mpira maarufu kama PES na FIFA. Yeye alikuwa na kipaji cha kucheza ule mchezo, hivyo watu wakali wote walikuwa wanalipia wao hela ili kujipima ubavu na mtoto wa Bi Zainab. Mwanzo wa urafiki wa Jerry na Heri ilikuwa ni baada ya kumalizika kwa mchezo ambao Jerry aliapa kulipiza kisasi, kwani alifungwa magoli mengi sana. Yakiwa ni majira ya usiku wa saa 3, familia ilikusanyika kwa ajili ya kupata chakula cha usiku, yani dina. Meza ilichafukwa kwa aina mbalimbali za vyakula na matunda. Bi Zainab na mwanae walistaajabu ila hawakuonesha mshtuko, hivyo wakaamua kukaa kimya tu. Wakati chakula ikiendelea kuliwa, ndipo Sheila aliposhusha umbea kuwa Jerry leo kafungwa na mgeni. Wote waliangua kicheko na kumfanya Jerry akasirike, japo hakuchukulia mpaka rohoni. Katika meza ile ya chakula alikuwepo pia Angel pamoja na mlinzi wa geti ambaye sisi tunamfahamu kuwa ni mpenzi wa Angel. Hivyo wote walijumuika kwa kuwa ilikuwa ni siku special. Maneno ya Sheila yalimfurahisha sana Angel na kumfanya aongezee chumvi bila kujua kwamba alikuwa anashindilia msumari wa moto kichwani mwa Jerry. Angel kwa maringo alisema, "Yaani we Jerry, umezidiwa vitu vingi sana na huyu Heri. Maana kakufunga game wakati unajiita kwamba ndo PES Konki Master, na hatimaye leo umekutana na baba lao. Alafu Heri ni handsome kuliko wewe." Ndipo Jerry alipomjibu, "Ehe, na vipi kuhusu mwana aliyekuwa tumboni? Naye atakuja kuwa handsome kuliko mimi au utamuua?" Da, Jerry si akaropoka bana. Mara ikasikika sauti ya TV tu, watu wote kimya, mikono mdomoni. Baada ya dakika moja ikasikika sauti ikisema, "Angel, una mimba?" We Jerry, hebu nieleze vizuri, na hisi sijakuelewa kauli yako hapo. Ni kweli moja nielewa vizuri, maana mimi nimemaanisha kwamba Angel ni mwanamke, hivyo akifika wakati wake wa kuzaa atafanikiwa kupata mtoto handsome kuliko mimi. Nilimaanisha hivyo mama. Yalikuwa ni maswali na majibu kati ya mama Jerry na mwanae Jerry. Hapo kidogo Angel aliweza kuvuta pumzi kwa kutumia mdomo, maana kwa ile kauli ya Jerry alifanya azibe mdomo pamoja na mapafu pia. Hapana, kuna kitu nimegundua kuhusu Angel. Hivyo naomba kesho asubuhi tuende hospitali kwa ajili ya vipimo, maana tangu nimerudi Afrika Kusini hali ya Angel imekuwa ni tofauti kabisa na amekuwa mtu wa kulala muda mwingi. Angel, naomba uniambie ukweli kama na mimba. Ni maneno ya Justina akimuuliza Angel. Hapana mama, sina mimba, Angel alijibu. Na wakati wa Mr. Getman Onyango alikuwa anatetemeka mpaka kucha, na Jerry aliweza kuligundua hilo. Aisee, huwezi amini kuna watu ni wakorofi sana. Yaani alichokifanya Jerry ni kumkonyeza Mr. Onyango na kupelekea kijasho chembamba kutoka mgongoni kuchulizika na kurusha mstari wa equator wa bwana Getman. Moja kwa moja Mr. Onyango alijua kabisa kuwa Jerry anaelewa mchezo mzima, na wasiwasi wa kukosa kazi uliongezeka. Baada ya Angel kubanwa sana, aliweza kukiri kuwa ni mjamzito, maana mimba haifichiki. Hivyo basi aliomba kuacha kazi na aweze kuondoka. Lakini pia aliweza kukataa kumtaja baba wa ile mimba kuhofia kuharibu kazi itakayomfanya mwanae aliye tumboni kupata huduma. Kutokana na ujauzito aliyokuwa nao, hivyo Mama Jerry hakuwa na kinyongo na Angel, hivyo alimruhusu kuondoka muda wote ule, japo mwezi haukuisha, lakini alimlipa mshahara wake na akampa na asante ya kuishi naye vyema na kuweza kumtunzia watoto wake kwa kipindi cha miaka miwili alipoishi pale. Presha ilikuwa kwa Mama Jerry kuanza kumtafuta mfanyakazi wa ndani ambaye atakuwa na watunza wanaye, kwani Mama Jerry alikuwa ni mtu wa kusafiri mara kwa mara kwenda nchi za Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Huko alikuwa akifanya biashara. Hatimaye muda ulioyoma, hivyo kila mmoja akaelekea kwenye chumba chake kwa ajili ya kulala. Mama Heri alionyesha chumba chake na Heri alichukuliwa na Jerry na kwenda kulala pamoja, kwani walijikuta wanakuwa marafiki kwa muda mfupi sana. Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa watu watatu ndani ya nyumba ile. Wa kwanza alikuwa ni Mr. Onyango, wa pili ni Angel ambaye alikuwa na waza kuhusu kuanza maisha mapya, na watatu alikuwa ni Mama Jerry ambaye alikuwa na waza namna ya kumpata mlezi bora wa wanaye. Upande wa Jerry na Heri walikuwa wakipeana stori za shule. Jerry na Sheila walikuwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Azania, nadhani mnaifahamu umaarufu wa shule. Jerry alikuwa anasoma darasa la 5 kama ilivyokuwa kwa Heri, na vile vile Sheila alikuwa anasoma darasa la 3. Katika stori zao pia Jerry alikuwa akimsisitiza Heri awe anakuja pale kwao kila Ijumaa wakitoka shule, nawe anarudi Jumapili jioni. Jibu la Heri lilikuwa ni kumshirikisha mama yake kwanza, na endapo angekubali basi angelikuwa anakuja, kwani mazingira ya pale alitokea kuyapenda mno. Usingizi uliweza kuwachukua na hatimaye kimya kilitawala ndani ya chumba kile. Akiwa kwenye mawazo, Angel aliamua kumpigia simu Mr. Onyango kwa ajili ya kupanga mipango yao. Ndipo simu ya Mr. Onyango ilipokelewa na hatimaye waliweza kuongea mengi kuhusu maisha. Yote kwa yote, Mr. Onyango the gate man alikuwa tayari kumlea mwanae, hivyo alimsihi Angel aondoke kesho yake ili asije akaulizwa tena kuhusu mhusika wa mimba ile. Hatimaye simu ilikatwa na kila mmoja aliweza kupumzika kivyake. Upande wa Justina aliwaza sana kuhusu kumpata msaidizi wa nyumba yake, na baada ya muda alionekana kutabasamu. Alichokifanya ni kuamka na kwenda kwenye drawer. Alitoa bahasha na karatasi kisha akaanza kuandika kitu. Hatimaye kulipambazuka, ila ilikuwa ni Jumapili tulivu mno, ila kwenye nafsi za wenye nyumba ilikuwa ni huzuni tupu, kwani muda mfupi baadaye watu wapendao wangetawanyika. Ilikuwa ni lazima kwa Angel, Bi Zainab pamoja na Heri waweze kuondoka siku hiyo. Kwa hakika Sheila alitokea kumpenda sana Heri, sijamaanisha kingono, maana wabongo nyie mjuagi watoto yani. Hivyo hakutaka kabisa kumruhusu aondoke. Vile vile Jerry alishibana sana na mchizi wake, japo alikuwa na kisasi naye kwenye game la mpira. Kifupi, familia ilionekana ina upendo mno, kwani licha ya kujua maisha ya Bi Zainab ni ya chini sana, lakini waliwathamini mno. Mama, naomba mzee Heri asiondoke leo. Na wewe mama mdogo mwambie Heri abaki basi. Nataka nifundishe kucheza game vizuri, maana kaka Jerry anifungaga mimi kila siku. Kaka Heri, au wewe hutaki kuishi na sisi? Naomba ubaki basi kaka, ishi na sisi hapa hapa. Kama mdogo atakukataza basi mimi nakuja kuishi kwa ukwenu. Ilikuwa ni sauti ya mtoto Sheila ambaye hakutamani kuwa mbali na Heri, japo walijuana kwa muda mfupi sana. Licha ya kuomba sana akiwa anaonyesha kilio cha wazi wazi, lakini hakuweza kujibiwa. Da, kilio cha Sheila kilimfanya mtoto wa kiume Heri kudondosha chozi, lakini aliwahi kulifuta ili watu wasimuone. Alijifikiria moyoni na alihisi kumbe na yeye ana thamani machoni mwa watu. I say. Muda wa chai ulifika, na baada ya kumaliza tu chai Miss Angel ndo alikuwa wa kwanza kuondoka. Hivyo dereva aitwaye Aram Kavinza aliweza kumpeleka Angel maeneo ya Buza iliyopo Tandika Temeke, kwani huko ndipo alipokuwa anaishi ndugu zake.
Baada ya nusu saa Adamu alirudi na ikamlazimu sasa awachukue Bi Zainab pamoja na Heri kwa ajili ya kuwapeleka maeneo ya Mbagala Mission. Hatimaye waliagana na Mama Jerry aliweza kumpa Bi Zainab kifurushi fulani, ila ni begi kama zawadi, na waliagana kwamba wangepigiana simu pia. Bi Zainab alishukuru sana kwa ukarimu wa Mama Jerry na kisha wakaingia kwenye gari. Katika hali ya kushangaza, Sheila naye aliingia kwenye gari akidai kwamba anawasindikiza wageni. Jerry naye akaingia akasema kwamba wanaenda kuperform kwa mama yao mdogo. Justina alichoka kweli kweli. Da, hawa watoto wamepewa nini lakini na huyo Heri? Mama Jerry alijisemea akiwa anawapungia mkono na kumsihi dereva asiwaache watoto, lazima warudi ili kesho waende shule. Hatimaye walifika na gari likageuza, lakini Heri aliwapa matumaini Sheila na Jerry kwamba Ijumaa angewatembelea. Da, utoto jao sana. Baada ya mapumziko mafupi, Bi Zainab alianza kupekua kile kifurushi alichopewa kama zawadi ili kujua kama kuna zaga za kupika kwa ajili ya kutetea usiku, kwani muda ule hawakuwa na kitu kabisa. Alipopekua alikutana na mazaga mazaga ya kupika kama vile nyama choma, pia alikuta samaki wa kukaanga na marage. Pia aliona bahasha, hivyo akapata shauku ya kujua kilichokuwa ndani yake. Alhamdulillah. Ilikuwa ni sauti ya Bi Zainab baada ya kuona pesa kwenye ile bahasha, lakini sauti ile ilimshtua mwanae. Alikuwa ndani na kumfanya asogee aone ni kitu gani alichokishanga mama yake. Hakuweza kuamini macho yake baada ya kuona pesa machoni mwake na kumfanya aseme kwa sauti, hakika haya ndo malipo halali mama yangu, yani honest pays. Laiti kama usingerudisha ile pochi, leo hii tusingefurahi hivi. Bi Zainab alizihesabu zile pesa na kugundua kuwa ilikuwa ni shilingi 70,000 za Kitanzania. Hivyo alimshukuru Mungu haraka haraka. Alifikiria kubadili biashara kupitia mtaji ule na aliwaza kufungua genge la mboga mboga. Lakini ghafla aliona karatasi kwenye ile bahasha. Chapchap akatoa na kufungua ili ajue kimeandikwa nini mle ndani. Mara tu baada ya kusoma alipigwa na butwa na kuganda mithili ya mtu aliyekuwa amepigwa na radi au shoti ya umeme. Arudia kuisoma ile barua kwani hakuamini kama angeambiwa maneno yale, na ile barua ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: Natumaini umefika salama shoga yangu. Nilishinda kukuambia huko nyumbani kwa maana nilihisi kwamba utatoa jibu bila kufikiria. Ni hivi mwaya, nimekaa na kufikiria kuhusu kumpata msaidizi wa nyumbani kwangu, ila nikaona kwamba wewe unaweza kuwa mlezi bora sana kwa wanangu. Isitoshe wanakupenda na kuheshimu kama mama yao mzazi, yani mimi. Hivyo basi ombi langu kwako ni wewe kuachana na hiyo kazi unayoifanya kwa kuwa haina maslahi sana. Hivyo nitakulipa mshahara mzuri ikiwa utakuja kuwa mlezi wa nyumba hii. Hivyo basi itabidi wewe na mwanao mje kuishi hapa nyumbani kwangu, maana kama nilivyokusimulia ile jana kuwa mimi si mkaaji sana wa nyumbani, na wiki ijayo nitasafiri kuelekea Kenya. Nitakaa hapo kwa wiki 2 kisha nitaenda kumalizia kusaini mikataba ya kibiashara nchini Uganda. Huko nitakaa kwa muda wa wiki moja. Kisha nitaenda kwa watoto huko Afrika Kusini ambapo nitakaa wiki 2. Na kuomba sana mdogo wangu, mwaya wangu, shoga yangu, njoo wale wanangu pamoja na mwanao Heri. Kwa naamini kwamba wewe ni mwaminifu na ni mama bora. Na naamini kwamba Heri atafurahi kuja kuishi pamoja na rafiki zake, yani Jerry na Shei. Bi Zainab hoi baada ya kurudia kusoma ile meseji. Alichoka ingawa hakufanya kazi, kijasho kilimchuruzika bila kufanya mazoezi. Hakujua ajibu nini kwa wakati ule. Alichokifanya ni kumuita mwanae na akaanza kumwambia kilichotokea na kumpatia barua ili asome. Heri alionekana kutabasamu akiwa anaendelea kuisoma ile barua. Punde tu baada ya kumaliza kuisoma alimgeukia mama yake na kumuuliza kuwa amefikia uamuzi gani kuhusu ile barua. Kwa kweli sijui hata nimjibu nini mwanangu. Ila mama, tangu nizaliwe sijawahi kuishi maisha ya starehe kabisa. Mimi nafikiri kwamba ni bora ukubali tu ili mradi tukaishi maisha ya raha, na hata kama sio ya kwetu, ila wale wanaonekana kwamba ni watu wastaarabu sana. Nitafurahi sana nikutana na Dashei kwa mara nyingine tena. Tafadhali mama, naomba ukubali. Na kwa vile umesema kwamba atakulipa, basi mimi nataka nisomeshwe kwa mshahara wako na sio kwa pesa zako. Siku zote mwanangu, maneno yako kwangu mimi ni amri. Nakupenda sana mwanangu. Yaani wewe ndio sababu ya mimi kuendelea kuwa hai. Lengo langu ni kupigania mpaka nihakikishe kwamba nimekuandalia mazingira mazuri ya kutimiza ndoto zako.
Laiti kama nisingelikuwa na mtoto basi leo hii nisingelikuwepo duniani, kutokana na hali ya kushindia mahindi na manyanyaso tunayoyapitia. Bi Zainab alikohoa kidogo kisha akaendelea kuongea. Mwanangu, furaha yako ndio pumzi yangu. Kwa ajili yako tu basi tutaenda kuishi pale japo. Kabla hajamaliza simu ikawa inaita na mpigaji alikuwa ni Justina, yani Mama Jerry. Haro mwaya, vipi nyumbani mmekuta usalama kweli? Tunashukuru Mungu kila kitu kipo salama, maana hata wezi wanatuhurumia, hivyo hawezi kutuibia. Na hata wakiingia wataiba nini shoga yangu, maana hakuna TV wala kitanda. Au labda ajitwike tu godoro. Useme hivyo mwaya. Kwanza tuyaache hayo. Vipi barua yangu umeiona eh? Nimeona dadangu, lakini kwa nini umenichagua mimi? Na kwa sababu umekuwa mwaminifu sana kwangu. Pia wanangu wanakupenda na kubwa kuliko nilitaka nikutoe kwenye maisha unayoishi sasa, wewe pamoja na mwanao. Hivyo nahitaji kwamba uje kuanza maisha mapya. Pia hawa watoto utawaunganisha na utawalea kama watoto wako. Yaani utawatuma pote utakapohitaji. Na pia utawafanyisha kazi ambazo watoto wanastahili kufanya kama vile kuosha vyombo. Na kwa kuwa wamekuwa basi hata nguo watafua wenyewe, labda kuwanyoshea tu pasi. Sawa mwaya, ila nimekuelewa, lakini naomba unipe wiki moja ya kujiandaa. Hivyo nitakuja Jumapili. Kumbuka kwamba kesho ilikuwa ni Jumatatu. Hatimaye waliagana na simu ikakatwa. Muda wote Heri alionekana kufurahia, kwani alijua anaenda kuanza maisha ya kukesha kwenye TV na kucheza game na rafiki zake, bila kusahau atapanda gari lenye ubaridi. Upande wa pili katika lile jumba la kifahari alionekana Sheila akifurahi sana, kwani alikuwa anafuatilia vizuri maongezi ya mamake pamoja na mama Heri. Akija mama mdogo, yani kazi za kuosha vyombo nitakuwa nafanya mimi kila siku nikirudi shule, na pia nitamwambia kwamba nifundishe kupika. Yani wewe Sheila una vituko sana wewe. Mbona ulikuwa umwambie dada Angel akufundishe kupika wewe? Nampenda sana mama mdogo na natamani aje hata kesho. Endelea kutamani. Na wale wako nikicheza game na Heri uwe upande wake. We nani wa kunizuia kwa mfano? Yaani we hata ukicheza game na shetani basi mimi nitakuwa upande wa ibilisi. Da, maneno ya Sheila yalimfanya mama yao aungue kicheko kikali, kwani alijua wanao wanapendana sana japo ni watani wa jadi, yani hawajawahi kuwa upande mmoja hata kwenye kushangilia mpira. Jerry yeye alikuwa ni shabiki wa Yanga na Shei alikuwa anapenda sana Simba, hivyo walikuwa ni mahasimu sana kwenye michezo. Hatimaye siku ziliyoyoma na ikasubiriwa ile Jumapili ya uhamisho. Kwa wiki ile maisha yalikuwa mazuri kwa Bi Zainab pamoja na mwanae, kwani ile shilingi 70,000 waliweza kuitumia kwa ajili ya kutetea matumbo yao. Na taratibu furaha ilionekana kwa Heri akiwa shuleni ndani ya wiki ile, na hata wenzake walishangaa. Usiku wa Jumamosi ile ulikuwa ni mrefu sana kwa Heri, kwani aliwaza maisha mapya ambayo kila mtu anatamani kuyaishi, yani maisha mazuri. Vile vile Sheila naye alikosa usingizi kabisa kwa kumfikiria kaka yake mpya ambaye alionekana kuwa mstaarabu, mpole na mwenye taswira ya kuvutia. Baada ya kuwaza sana, hatimaye usingizi ulikuwa ukibisha hodi machoni mwake na hakuwa na iana, hivyo akaruhusu uingie, na hapo alijikuta akifumba macho. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Sauti ya jogoo na miungurumo ya magari ilisikia kuashiria kabisa kwamba kulishapambazuka. Walionekana watu wachache sana wakienda kazini, kwani ilikuwa ni siku ya mapumziko, yani weekend. Bi Zainab aliamka kutoka kwenye godoro ambalo lilikuwa limetandikwa kwenye carpet na kumwacha mwanae akiwa amelala, naye akaenda bafuni kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, aliwasha jiko la mchina, yani jiko la mafuta, kisha kubandika sufuria yenye maji, kisha akatia majani ya chai. Ilivyochemka akaitia chai ile kwenye chupa na kuweka mezani. Baada ya tukio hilo aliweka jungu lingine jikoni. Ilipofika majira ya saa 4 mkeka ulitandikwa na Heri, kisha chai kwa kiporo cha wali na maharage vilitumika kutetea tumbo la Bi Zainab pamoja na mwanae. Kwa hakika una bahati sana. Hebu karibu kwenye mkeka tupate kifungua kinywa kwa pamoja. Oh, asante sana mama. Nimetoka kula sasa hivi. Nilijua utafika saa 5. Hapana, nimeona bora nije mapema kuchukua kwanza godoro alafu ufunguo nitaufuata. Alikuwa ni Father House ambaye alitakiwa kukabidhiwa chumba na vile vile aliachiwa godoro pamoja na vyombo vya ndani, kwani Mama Jerry alimwambia Bi Zainab kwamba agawe vitu vyake vya ndani.
Kutokana na dharau na masimango aliyokuwa akiyapata kutoka wapangaji wenzake, hivyo alishindwa kugawa vyombo vyake kwa wapangaji hao na kuamua kumpa Fadhausi, japo naye alikuwa ni mtata, ila kuna muda alimvumilia, na kama unakumbuka kulipa kodi kwa miezi 4 mfululizo. Hatimaye Fadhausi alichukua mizigo yake na kuondoka zake, na baada ya muda alirejea kusubiria funguo. Baada ya kumaliza kunywa chai, walianza kujiandaa na kupanga nguo zao kwenye mabegi yao chakavu. Wakiwa bado wapo ndani, wakasikia honi ya gari uwanjani kwao, ila hawakujali, waliendelea kupanga nguo zao. Heri! Ilisikika sauti ambayo haikuwa ngeni ila ni ya mtoto wa kike ikipenya kisawasawa katika ngome za masikio ya Heri. Haraka haraka akaamua kutoka nje ili athibitishe alichokisikia. Alipotoka tu uso kwa uso na Naam, hapo ndipo tunapoishia katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu Bora Ungesema. Nini angesema? Tunakumbuka kwamba mwanzoni kabisa tumeona kwamba inakuja kuwa tafrani kati ya Heri na Jerry huko ukubwani. Maisha yalikuwaje mara baada ya mama Heri pamoja na Heri kuingia katika familia ya kifahari ambayo tumeiona iko na upendo kweli kweli, na ukizingatia Sheila na Jerry wametokea kumkubali sana Heri, japo kuna uhasama kati ya Sheila pamoja na Jerry katika masuala ya upinzani wa kimichezo, na mwisho wa siku Sheila anaonekana yuko upande wa Heri, na ambapo inaonekana kwamba Sheila anatokea kumpenda sana Jerry. Je, hawa watu wakiwa wakubwa mambo yatakuwaje? Basi huu ni mwanzo tu. Usikose sehemu ya pili ya simulizi Bora Ungelisema. Angelisema nini? Basi tutaendelea kujuzana katika sehemu moja baada ya nyingine mpaka tutakapokuwa tumefika tamati ya simulizi hii. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Silent Killer au ukipenda mwite Heri Mpiri, na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka kwamba kama unaipata kupitia YouTube ya Simulizi Mix, basi hakikisha kwamba unaicheck SMX app, kwa sababu huko inakuwa inapatikana kwa haraka zaidi, ama unaweza ukaipata yote kabisa ndani ya application hiyo. Mimi nawe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili, tuone maisha ya watoto hawa yalikuwaje ndani ya hii nyumba. Umeona bana, tukutane sehemu ya pili.